Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agostino SAUT, hiki ni chuo cha SAUT kinapatikana katika mkoa wa Mwanza, ambapo wao wenyewe wanatuambia wanatoa kozi mbalimbali. Sasa wanasema ukitaka kusoma kozi mbalimbali kwa maana ya certificate, diploma, masters, PhD, unatakiwa kwenda kusoma SAUT tu. Wanakwambia nini unaweza ukapata faida gani utakaposoma SAUT kule Mwanza? Chuo kipo katika mazingira mazuri yanayohamasisha usomaji. Kuna hostel za kutosha ambazo zipo ndani ya chuo. Kwa hiyo wanafunzi kutoka maeneo mbalimbali watapata huduma za malazi ndani ya chuo. Unajua kuna hosteli zingine ziko huko uchochoroni, hata hujui usalama wa mtoto wako ukoje. Haujui kamlipa nani hiyo kodi, haujui analala wapi. Lakini hosteli hizi ziko ndani ya chuo na ziko za kutosha. Wanasema kina miundombinu bora inayochochea ufundishaji na ujifunzaji mzuri. Ni chuo ambacho kimezalisha watu mashuhuri katika nyanja mbalimbali. Kwa mfano, Mheshimiwa Doto Biteko, naibu waziri mkuu na waziri wa nishati, amesoma hapo. Kumbe ndio maana ana akili sana. Mheshimiwa Patrobas Katambi, naibu waziri na ofisi ya waziri mkuu, kazi, vijana na ajira na watu wenye ulemavu, amesoma hapo. Mheshimiwa Mnyeti, naibu waziri wa mifugo na uvuvi, naye amesoma hapo. Kwa hiyo ukisikia hizi sura mbili tu unajua kabisa kwamba hiki ni chuo ambacho kinazalisha watu wanaweza kukupatia matokeo. Chuo kinajivunia kuwa na wataalamu wabobezi katika sekta mbalimbali ya mawasiliano katika vituo vya kitaifa na kimataifa kama vile BBC. Bwana, kuna watu wako BBC kumbe wamesoma pale SAUT Mwanza. Katika maonyesho haya banda la SAUT lipo mbele kidogo na banda la TCU. Katika wiki ya elimu na ujuzi na ubunifu, SAUT wanaleta ubunifu wake katika Smart Kuni na Smart Jiko, ambapo champion wake hapa ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Huyu ndio championi wa nishati bora na safi ya kupikia, Daktari Samia Suluhu Hassan. Smart meter kwa ajili ya kucontrol matumizi ya umeme. Sio umeme unakatika katika tu ujue umekatika wakati gani. Hii kabla ya umeme kukatika inakupa taarifa kwamba ndugu yangu, masaa 4 yajayo utakuwa unakatikiwa umeme. Kwa hiyo itakuwa kama unaendesha gari inajizima yenyewe, ghafla imesimama. Kama unakula chakula mara chakula kina, yani ana mbinu nyingi ya kuhakikisha kwamba inakupa alert hizo. Mbinu mpya za ufundishaji wa fasihi ya Kiswahili, lakini pia wanabunifu nyingine mbalimbali. Chuo hiki cha SAUT, Chuo Kikuu cha SAUT Mtwara, kinatoa kozi mbalimbali ambazo ni kama vile certificate, diploma pamoja na degree. Wanasema chuo kipo Mtwara mjini, barabara ya bandari. Hauna haja ya kwenda huko ndani ukatokomea, mwisho wa siku ukaanza kugongwa na nyoka. Kina mazingira na miundombinu bora kabisa kwa ajili ya kujifunza na kujifundishia. Kwa sasa kinawakaribisha wanafunzi wote, madirisha yako wazi, udahili umeshafunguliwa kusoma kozi ya certificate, diploma pamoja na dirisha la udahili lipo wazi kabisa. Kwa ajili ya usajili tembelea tovuti yao www.tamuco.ac.tz/sas au wapigie simu kwa nambari 0682632289. Kwa Kwa maelezo zaidi fika kwenye banda la SAUT lililoko kwenye banda mbele ya TCU. Mjomba. Haya, naomba niwatajie matawi. Ukitaka kujua hiki chuo kimejipambanua vya kutosha, kuna Stella Maris Mtwara maarufu kama SAUT Mtwara, kuna SAUT pale Vikindu, SAUT Dar Center, SAUT Arusha, Chuo Kikuu cha Afya Sayansi Shirikishi cha Mtakatifu Francisco Ifakara, Marian Bagamoyo, SAUT Tabora, Jordan University Morogoro. Wanawakaribisha sana. Mjomba Band, naomba mnitajie tu matawi ya SAUT katika maeneo yao. Tafadhali, tafadhali. Bwana, ngoja nipokee zawadi. Kumbe nina zawadi yangu, kumbe zawadi.
Tukutane nyuma ya stage.
SAUT, tukutane nyuma ya stage.
Na wewe pia.
Hii ngoma
Mkurugenzi, ukimaliza tukutane nyuma ya stage.
nimepokea maelekezo, lakini nafikiri nahitaji kuwaona nyinyi zaidi. Bwana, nimepokea zawadi kutoka hapa SAUT. Watu ambao wana uhakika kabisa, ukitaka kusoma kwa uhakika ni SAUT. Nimepata key holders, nimepata hapa kalamu na kikombe.
Cha dobe hicho.
Bado
Nitavitumia. Ndugu yangu Asmati, takuchana kesho hautaamini.
tutaonana.
Hey, Waziri Mkuu, asante sana SAUT. Naomba tafadhali tuwasalimie SAUT, lakini kwa kupitia matawi yao, alafu tuwaone hapo katikati tafadhali, Mjomba Band.
Tuwaone.